Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, karibu na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na Yanga yaingia anga za mtupiaji huyu mzawa. Sasa taarifa kamili zinaeleza kwamba Waziri JR nyota wa Mbao FC inaelezwa kuwa amewekwa kwenye rada za Yanga ambao wanahitaji kuimarisha kikosi msimu ujao. Habari kutoka kwa mtu wa karibu wa Waziri JR ilieleza kuwa kumekuwa na mawasiliano baina ya meneja wa nyota huyo pamoja na uongozi wa Da Young Africans. Nikimnukuu alisema kwamba kumekuwa na mawasiliano ya awali kati ya viongozi wa Yanga pamoja na meneja wa Waziri JR ambapo wanahitaji kuipata saini yake baada ya kugundua kwamba mkataba wake unakaribia kuisha. Waziri amesema kuwa masuala yake ya usajili yapo chini ya meneja wake, anaweza kuondoka iwapo mipango itakamilika. Nikimnukuu alisema kwamba nilipewa taarifa kwamba kuna ofa zaidi ya 4 kwa meneja wangu, hivyo iwapo mambo yatakwenda sawa naweza kuondoka na kuweza kupata changamoto mpya. Bado kwa sasa nipo ndani ambao mkataba wangu haujaisha, hivyo wakati ukifika wa kuweka wazi kila kitu kitajulikana. Aliweza kusema hivyo mchezaji huyo ambapo anakipiga ndani ya kikosi cha Mbao FC. JR ameweza kutupia mabao 7 ndani ya Mbao na ana pasi 2 za mabao. Sasa mshambuliaji huyo anahitajika ndani ya kikosi cha Da Young Africans ambapo safu hiyo ya ushambuliaji inaongozwa na David Molinga Falcao ambapo yeye ndo kinara ndani ya kikosi hicho, ambapo kwa sasa hivi ameweza kucheka na nyavu mara 8. Sasa Luc Eymael anatafuta wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kucheka na nyavu ili kuhakikisha wanaboresha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo ya Yanga Sport Club. Lakini taarifa nyingine inamuhusu mchezaji ambaye anakipiga ndani ya Rayon Sport ya Rwanda pale nchini Rwanda. Hapa namzungumzia Ally Niyonzima. Sasa kocha mkuu wa Yanga namzungumzia Mbelgiji Luc Eymael, yeye ameweza kutaja sifa mbili alizonazo kiungo Ally Niyonzima zilizomshawishi yeye kumpa mkataba wa kuitumikia timu hiyo kwa msimu ujao. Niyonzima hivi karibuni alikiri kuwepo kwenye mazungumzo mazuri na Yanga chini ya GSM inayosimamia usajili wake katika kuelekea msimu ujao unaotarajiwa kuwa mgumu. Wachezaji wengine wanaotajwa kuwaniwa na Yanga ni Michael Sarpong, mchezaji huyo ambaye ni huru, yuko Tuisila Kisinda, mchezaji ambaye anakipiga ndani ya AS Vita, yuko Heret Makambo, mchezaji ambaye anakipiga ndani ya Horoya kutoka pale nchini Guinea, pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, beki huyo anakipiga ndani ya Coastal Union Wagosi wa Kaya, ambapo pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inahitaji saini ya mchezaji huyo, lakini mchezaji huyo ameweza kuelekeza nia zake zote katika klabu ya Yanga Sport Club. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Luc Eymael alisema kuwa sifa yake ya kwanza aliona kwa kiungo huyo ni uwezo wake wa kucheza nafasi ya beki wakati nambari 4 na nambari 5. Luc Eymael alitaja sifa nyingine ni uwezo wake wa kunyang'anya mpira na kuchezesha timu wakati akiwa na mpira, hivyo hajutii maamuzi yake ya kupendekeza usajili wa kiungo huyo mwenye faida kubwa katika timu. Aliongeza kuwa tayari amekabidhi orodha ya majina ya wachezaji ambao amewapendekeza walionao kwenye mazungumzo ili kuhakikisha wanakisuka kikosi imara kitakacholeta ushindani msimu ujao. Nikimnukuu alisema kwamba nimepanga kufanya usajili wa kisasa kabisa utakaoendana na hadhi ya timu yetu na kikubwa kuwapata wachezaji wote muhimu ninaowataka ili kutengeneza kikosi cha ushindani. Mengi nimeyapanga katika msimu ujao. Kwa kwanza, nimepanga kutengeneza kikosi imara kitakacholeta ushindani mkubwa. Tayari tupo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa Niyonzima. Niyonzima ni kati ya usajili bora kabisa niliopendekeza katika timu yangu. Kwangu ni kiungo bora ambaye huduma yake inahitaji katika timu yangu, na kikubwa ni kuboresha safu ya kiungo ya ukabaji. Kumbuka safu ya kiungo ya kikosi hichi cha Young Africans inaongozwa na nahodha wa klabu hii, hapa namzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Faisal Mfei Toto. Kumbuka Luc Eymael aliweza kusema kwamba anahitaji kiungo ambaye atakayeleta ushindani baina ya wachezaji hawa wawili ambao wanacheza nafasi ya kiungo. Sasa ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe channel hii zenu, unabofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.